Hello, I'm so happy to see you again. Mungu akubariki sana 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 kwa kuweza kurudi tena na kuweza kuangalia video mbalimbali kwenye channel yangu. Mungu akubariki sana. So, siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu anataka kutufundisha tena kwa upya. Mimi na wewe tena tuingie darasani ili Roho Mtakatifu mwenyewe akapate kutufunulia yale ambayo anataka kusema na sisi, yale ambayo anataka kutupa uelewa, ufahamu kwenye hayo mambo. Siku ya leo tunamuongelea mwenyewe Mungu, Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, Mungu aliyeniumba mimi na wewe, Mungu aliyeumba kila kitu tunachokiona katika hii dunia. Yeah. Tukisoma katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo tunaona jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi, akaona vyote ni vyema, akamuumba mwanadamu, akamleta katika uso wa nchi, akampa mamlaka ya kutawala na kufanya kila ambacho ni chema mbele za Mungu, and maisha yakaendelea. Na kutoka vizazi hata vizazi hata vizazi tunakuja kuona kwamba uhalisia wa Mungu unaanza kupungua kwenye maisha ya watu. Tukiangalia ndani ya Biblia tunamuona wana wa Israeli walienda utumwani miaka 400 na wakakaa kule, kukawa na miungu katika ile nchi ya Egypt, wakawa wanaabudu miungu ya Wamisri. Na baadaye Mungu anakuja kumtuma Musa, Musa aweze kuwatoa wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Na wakati Musa anawatoa kutoka nchi ya Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani, Mungu anaanza kufundisha wana wa Israeli kwa sababu mioyo yao ilishabadilishwa, wakaanza kuamini miungu ya Farao. Kwa hiyo wanakuwa utumwani kwa miaka 40, ambako Mungu kupitia Musa anaanza kufundisha wana wa Israeli, anafundisha sheria zake, anaanza kujidhihirisha kwao kwamba yeye ni Mungu wa namna gani, na finally mpaka wanafika katika nchi ya Kanaani. Wanapofika nchi ya Kanaani, bado tena Yoshua anachukua nafasi ya kumpresent Mungu na kuwafundisha wana wa Israeli. Inafika siku anawaambia, "Hey, wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia." Kwa sababu wana wa Israeli wakaanza kumwacha Mungu, wakaanza kuandamana na miungu ya kigeni. Kwa hiyo Yoshua anasimama tena anasema, jamani, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Anasema, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo tukiangalia katika Biblia tunaona tendency ya mwanadamu kutoka katika imani ya kumwamini Mungu na kuanza kuamini vitu vingine. Tunaanza kuona ule uhalisia wa Mungu kwenye maisha ya watu unaanza kufifia. Inakuja tena huku Yohana Mbatizaji anatokea, anaanza kuhubiri Injili kwa taifa la Israeli. Na anavuka kule anavyohubiri Injili, wanamuuliza, wewe ni nani? Mbona unahubiri haya mambo? Wewe ni Elia? Lakini anasema hapana, mimi sio Elia, lakini mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo tumeona Mungu akituma watumishi mbalimbali ulimwenguni akihubiri kwa habari ya wale watu kurejesha mioyo yao na kumwamini Mungu. So siku ya leo nataka tu nikuambie kwamba huyu Mungu tunayemsoma ndani ya Biblia, huyu Mungu tunayemwona katika vipindi tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu kupitia Biblia, ni Mungu ambaye yuko halisi, ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anajibu. Musa akati anatumwa anamuuliza Mungu, wana wa Israeli wakiniuliza kwamba aliyekutuma ni nani, anaitwa nani, ni wajibu vipi? Akasema, waambie mimi niko ambaye niko. Maana yake yuko kipindi chote, yuko katika vizazi vyote. Anasema yeye ni wa milele yote.
Haleluya! Kwa kama Mungu wetu ni wa milele yote, hata kipindi hiki tulichopo, Mungu wetu ni halisi. Mungu wetu anatuona, Mungu wetu anatusikia, Mungu wetu anatupenda. Lakini kiwango cha Mungu kujifunua kwenye maisha yako inategemeana na kiu yako kwenye kumtafuta Mungu. Anasema, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo bidii yako itakufanya uweze kuona move ya Mungu kwenye maisha yako. Bidii katika kumtafuta Mungu, yamkini kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kumtafuta Mungu kwa namna ya kusoma neno lake, kumtafuta Mungu kwa habari ya kujishughulisha na mambo ya Mungu. Mungu wetu yupo na anaonekana. Mungu wetu yupo na anasikia. Mungu ni halisi kabisa. Siku hii ya leo tumeona watu ni wepesi sana kuamini vitu vingine na kugeukia mambo mengine kuyaamini vitu mbalimbali. Unakuta watu wanaamini katika manifestation. Akwambia, oh, you have to manifest some stuff na hivyo vitu vitatokea, na katika kufanya manifestation and meditation wanajikuta wanajiingiza katika miungu mingine, waanza kujiingiza kwenye law of nature, mother nature, mother earth. Hizo ni mambo ya Mungu, miungu ya kigeni. There is a proper way ya kumeditate on the word of God, lakini sio kumeditate in a modern way ambayo watu wameiweka. Kwa hiyo utakapokuwa na Mungu na Mungu akafanyika halisi ndani ya maisha yako, yeye atakuguide even in a proper way ya kuweza kuassociate na yeye. Unakuta mtu unapitia kwenye changamoto, unakuwa ni mwepesi sana kukata tamaa na kuto kumwamini Mungu, kuanza kumwekea Mungu doubt, kuanza kumwekea Mungu wasiwasi, kuanza kuhoji kwa habari ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Neno la Mungu asema alifanyika mwili akakaa kwetu. Anasema mimi ni ndani yenu na ninyi ni ndani yangu. Lakini Mungu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani yake inahitaji makubaliano. Pati zote zikubaliane. You have to accept Jesus as your Lord and Savior. Lakini ku accept Jesus as your Lord and Savior is not enough. Wewe kuanza kufanya bidii kutaka kuona uhalisi wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu wetu yuko halisi kiasi kwamba kwa namna yoyote utakayomhitaji ataonekana kwako. Ukitaka kumwona Mungu kama mponyaji, ukimuita katika ugonjwa wako atajitokeza na kukuponya. Ukitaka kumwona Mungu kama Mungu anayebariki, mshirikishe kuhusiana na haja yako. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu nanyi muweze kupewa haki yenu. Mungu mpaji ataonekana kwako, atakujaza hitaji la moyo wako, atakupa kile unachohitaji. Neno la Mungu linasema kama nyie mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi ya mimi Baba yenu wa mbinguni ambaye yupo kwa ajili ya kutupatia mema? Na anasema anatuwazia yaliyo mema. So Mungu wetu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu sana, anatupenda, anataka kujidhihirisha kwetu, anataka ukaribu na sisi, lakini anasema niko mlangoni na bisha hodi, niko mlangoni na bisha hodi. Unajua kuna watu ambao wanamtegemea Mungu aonekane kwenye maisha yao, lakini wao wenyewe hawajajiposition in a place ambako Mungu anaweza access na kuingia ndani yao. Yaani ni sawasawa na kusimama chini ya mti wa mchongoma alafu ukasubiria maembe yaweze kudondoka, au kusimama kwenye mti wa mchungwa alafu unategemea machenza aweze kudondoka. No, haiwezekani. You need to stand in a right position, in a right place. Mungu akukute hapo. And the right place ya Mungu kuweza kukukuta ni pale kuwa na moyo uliopondeka, moyo wa utayari wa Mungu kuweza kukutumia, moyo uliopondeka ambao Mungu yuko tayari kusema na wewe ukasikia, moyo uliopondeka ambao Mungu yuko tayari kukupa maelekezo ukatii, moyo uliopondeka ambaye Mungu anaweza kukwambia mwanangu, fanya hiki ukafanya. Hiyo ndio sehemu ambako unaweza ukakaa na ukakutana na Mungu.
Kwa hiyo tamani sana Mungu aweze kufanyika halisi kwenye maisha yako. Katika zama tulizopo wakati huu ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii yote. Mungu kwa bidii yote, kwa sababu naye shetani anafanya kazi kwa nguvu na kwa kasi kubwa sana ili aweze kuwadanganya walio wateule. Biblia inasema angalia uliyesimama usije ukaanguka, kwa sababu shetani analeta mitego mbalimbali. Na wakati mwingine shetani anakuja kwetu kama malaika wa nuru. Sasa usipokuwa na nguvu ya rohoni, ni vigumu sana kuelewa mitego ya mwovu ibilisi. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kutegwa na kila aina ya upepo wa shetani anaoleta kwako kwa ajili tu ya kukurudisha nyuma. Shetani hapendezwi na watu kumtafuta Mungu. Shetani hapendezwi na watu kukaa na furaha na amani, kwa sababu kazi yake kubwa ni kuua, kuiba na kuharibu. Utakapojijengea mazingira ya kukaa karibu na Mungu, utajijengea ulinzi. Utajijengea ulinzi wa kimungu. Kwa sababu the presence of God itaambatana na wewe. Mungu atakulinda. Anasema atakulinda mchana, atakulinda usiku. Mishale yote irukayo haitakupata. Yeye atakuwa ni ulinzi wako, atakulinda. Kwa hiyo mimi ningekushauri, tamani sana Mungu afanyike halisi kwenye maisha yako. Huyu Mungu sio huyu Mungu tunaomsoma tu kwenye Biblia. Tunamsoma kipindi kile cha Elia, aliweza kushusha moto. Tunamsoma kipindi cha kina Petro, aliponya wagonjwa mbalimbali. Mungu sio hadithi, Mungu ni halisi. Ukisoma katika Yoeli 2:28 anasema kwamba siku zinakuja ambako Roho wa Bwana atamwagwa juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili. Tamani kuwa miongoni mwa wale watu ambaye Roho wa Bwana atamwagwa juu yako, na wewe utakuwa ukitembea katika uwepo wa Mungu. Mungu atashuka ndani yako na atafanyika halisi. Pale utakapomwita atasikia. Pale utakapohitaji jambo fulani atatenda kwako, kwa sababu yeye ni Mungu aliye halisi sana. Anakupenda, anatupenda. Anasema kama mama anyonyeshaye jinsi asivyoweza kumsahau mwana wake, ndivyo hata yeye Baba yetu wa mbinguni. Yeye ni baba yetu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio hao wanaosikia na kulitii neno lake. So umefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa kutii neno la Mungu, kwa kumtii Mungu, kwa kumwamini Mungu. So tamani leo ndani ya moyo wako kwa upya kabisa Mungu aanze kujengeka ndani yako. Mungu aanze kufanyika halisi ndani yako. Isiwe ni yule Mungu wa historia tu. Isiwe ni yule Mungu unayemsoma kwenye Biblia. Kama kuna watu waliomba wakasimamisha jua, basi ikafanyike halisi kwako, kwamba utakapopeleka hoja zako mbele za Mungu, naye Mungu akakusikie, akafanye. Akafanye sawa sawa na hitaji la moyo wako. Anasema pale tunapoweka nia ya kutaka kuomba, yeye Mungu tayari anajua mahitaji yetu. Tunapoomba tuombe na kuamini, na yeye anatenda na yanakuwa kwetu. Mungu atusaidie mimi na wewe siku hii ya leo. Mungu wetu afanyike halisi kwetu. Anasema I am that I am. Niko ambaye niko, hata sasa yupo. Yupo anafanya. Haijalishi situation yako ni ngumu kiasi gani. Katika situation yako hiyo hiyo ngumu, yupo. Sema na yeye. Sema naye, usiogope. Sema naye, usikate tamaa. Anasikia. Tunaona Ana mama yake na Samueli, akati amefungwa tumbo, hana uwezo wa kubeba mtoto, aliingia kwenye maombi, akamuomba Mungu, akamtaka Mungu kweli kweli. Alikuwa na imani Mungu wake anamsikia, na ndio maana akaamua kuumimina moyo wake mbele za Bwana ili Mungu aweze kukutana na hitaji lake. So baada ya kumimina moyo wake kwa Bwana, akapatiwa haja ya moyo wake, akapatiwa mtoto Samueli. Kwa hiyo hata na wewe una uwezo wa kwenda kwa imani kabisa mbele za Mungu, kupeleka hoja zako, naye akakusikia, kwa sababu yeye ni niko ambaye niko, yuko hapo pamoja na wewe. Yamkini umelia sana, yamkini umesumbuka sana, yamkini umeumizwa hata na watu. Yuko Mungu mponyaji, yuko agangaye mioyo, yuko Mungu mfariji, muite yeye. Yamkini umepoteza mpendwa wako, yupo yeye Mungu anayeweza kukufariji katika kipindi hiki, yuko na anakupenda sana.
Anasema njooni kwangu, njooni kwangu nyinyi wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. So kwake kuna pumziko, kwake kuna pumziko. Njoo kwake, atakupa hiyo pumziko. Chochote kile unachohitaji kwa Mungu kipo, kilichopo, kuwa na imani ili aweze kufanyika halisi kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu kwamba Mungu akakutane na haja za mioyo yako. Mungu akakutane katika eneo lako la uhitaji. Mungu akakuonekanie. Mungu akakubariki. Mungu akakushike kwa mkono wake hodari wenye nguvu, akikwambia usiogope. Ubarikiwe sana. See you on the next video. Kama umependa mafundisho haya, usifaidike peke yako. Just share the video. Lakini pia kama una jambo lolote, you can comment in the comment section. You can like, you can subscribe. Anything just to support. Mungu akubariki sana. See you.